Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi kataba as-siyama li'ibadihi al-mu'minin liyatazakku bihi min danasi al-mukhti'in wa yartaqu bihi ila darajati al-muttaqin. Ahmaduhu haqqa hamdihi al-makin wa ashkuruhu ala fadlihi al-mustabin wa uthni alayhi al-khayra kullahu fi kulli waqtin wa hin. Wa usalli wa usallimu ala khatam rusulihi wa sayyidi anbiya'ihi ajma'in sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin al-qa'im bi ta'ati Allah ta'ala wad-da'i ilayhi hatta atahu al-yaqin. Wa salli allahumma wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala ya as-siyam. Tumejaliwa kutokana na utaratibu wetu kuizungumzia siyam katika upande wa taarifu. Tumejaliwa pia kuizungumza siyam katika upande wa kitarehe. Tumejaliwa pia kuizungumza siyam katika upande wa fadhila na faida, na pia tumejaliwa kuizungumza siyam katika kukumbushana ulipaji wa yale madeni kwa wale waliobakia na madeni ya somo. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, leo tutaendelea kukumbushana upande wa hikmatu tashri'i siyam, hikma ya kuwekwa sheria ya kufunga, falsafa, dhumuni la kuweka sheria ya kufunga ni lipi? Kwa hiyo leo ndio tutakuwa tumeanzia hapo, na wengi wetu walillahi alhamdu tunajua dhumuni la kufunga taqwa Allah, kupata ule ucha Mungu, lakini huenda kwa kukumbushana kuieleza takwa ni kitu gani, na huenda kutaja yale mengine ambayo ndio makusudio ya kwetu somo, wengi wao hawayajui au wanayajua lakini kwa njia ambayo si yamezoeleka. Lakini wengi wetu tunajua kwamba hikma ya kushariishwa saumu ni takwa Allah, ambayo ni jambo kubwa kabisa, lakini tahta musamma taqwa hikam lisiyam, katika mustalah au tamko la taqwa kuna hikma zinginezo nyingi ili mtu akifunga anazipata, ambazo Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alizibainisha katika hadithi mbalimbali kutokana na funga ya as-sawm, funga ya Ramadhani na pia funga nyinginezo kwa ujumla. Anatuambia shekhe, al-ibadatu shar'iyya, ibada za kisheria zote, lam yashra'ha Allahu ta'ala illa lihikmatin, hakuziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hivi hivi tu, bali ameziweka kwa malengo na makusudio. Na ndio pale inapokuwa yale malengo na makusudio hayapatikani katika zile ibada alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio pale unapokuta kwamba tunakuwa na hali mbaya, tunatenda lakini hatupati mafanikio, kwa sababu kuna malengo maalum Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka katika hizi ibada, hayatokei hayo malengo, ndio shida. Kwa nini? Kwa sababu ya namna ile utekelezaji. Wengi wetu tumejua kule kutenda ndio imetosha. Inabidi tushughulikie lengo, Ushughulikie lengo lililowekwa katika ile ibada. Kwa mfano, uwe una tabia ya kujichunguza na kujikagua kwamba mfano nimewekewa ibada ya swala, lengo lake ni nini? Ulijue ile lengo, alafu ulifuatilie, unakagua kwamba je, katika makusudio ya swala Mwenyezi Mungu alionitaka mimi ninayo? Lakini ukiona kwamba katika makusudio ya swala aliyotaka Mwenyezi Mungu alafu wewe haupo katika yale malengo na makusudio ya ile swala, inabidi ujirekebishe, na ukijirekebisha athari ile ibada utaiona. Kila ibada inatokea Mwenyezi Mungu ina athari yake, ina matokeo yake. Lakini sisi wengi leo tupo katika utendaji, lakini zile athari ya wale matendo tunayotenda athari yake haionekani. Shida iko wapi? Kwa sababu tumechukua yale matendo ndio lengo lenyewe. Kwa mfano, nitatoa mfano. Tupo wengi wetu katika sisi tunachukua sengine mashafu, tunakuja msikitini kuswali, unachukua mashafu unasoma, sengine alhamdu kwa wepesi aliokujalia Mwenyezi Mungu, mwanzo mpaka mwisho kwa siku chache tu, ambayo Mtume sallallahu aliashiria kwamba zisiwe chini ya siku tatu. Ikiwa mtu kamoja na spidi kubwa, lakini asimalize msahafu chini ya siku tatu. Kwa nini? Kwa sababu kuna kusudio limewekwa na Mwenyezi Mungu halitopatikana, kwa sababu unakwenda spidi kali ambayo ile tadabbur haitopatikana. Haya, sasa mtu anasoma Qur'an kila siku, unamwona anasoma, lakini what is the next? Kwamba anasoma ile Qur'an kila leo, nini makusudio ya kuisoma Qur'an? Yeye amechukulia kwamba ni tendo la kusoma Qur'an, lakini kuna kitu Mwenyezi Mungu amekitaka. Kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkitaka mpate risala au ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu isome Qur'an. Sasa ulipoisoma Qur'an, je, umetoka ukaenda kupractice chochote? Kwa mfano mtu asoma Alif Lam Mim dhalika kitabu la raiba fihi, kweli umejijenga kwamba wewe hauna shaka na hicho kitabu, unafanya practice kwamba mimi sina kitabu na sina shaka na kitabu changu. Maana ile Qur'an unataka uweke katika three categories. Mtu anatakiwa mu'min Qur'an aiweke katika nyanja tatu, yani pati tatu aiweke, kwamba kategoria ya kwanza uiweke Qur'ani kwamba napata thawabu. Kwa hiyo upange pia programu kwamba mimi nasoma Qur'an napata thawabu. Ya pili uweke kwamba nifahamu Qur'ani, kuna usomaji na huo pia uweke ratiba yake kwa mimi kila siku naanza Alif Lam Mim nifahamu Qur'ani. Kategoria ya tatu kuifanyia kazi Qur'an. Sasa ambayo hilo ndio lengo kubwa lilokusudiwa. Kwa hiyo ushasoma Alif Lam Mim, kufanya kazi kutokuwa na shaka na kitabu changu. Je, nikiambiwa kwamba Mwenyezi Mungu kanitaka naulizwa na chuoni katika hukumu ndio kuifanyia kazi Qur'ani, je, nikishatajwa hiyo hukumu na wanachuoni nitaridhia? Nikishatajwa au nikishafahamu nitafuata, au nitasema la, lazima niende mahakamani? Ndio maana practice hakuna ya Qur'ani. Haya, tunakuja hudan lilmuttaqin. Hudan lilmuttaqin, unaweza kufanyia kazi. Tumeambiwa ni uongofu kwa wacha Mungu. Wacha Mungu ndio kina nani? Akaeleza Mwenyezi Mungu, alladhina yu'minuna bilghaibi. Je, unafanya kazi? Mimi naamini. Wa yuqimuna salata, je, mimi nasimamisha swala kwa maana iliyokusudiwa. Haya ndio malengo yanatakiwa yatokee, lakini kwa kuwa sababu sisi hatujawekea malengo, tumeweka ni vitendo tu. Wayuqimuna salata mimma razaqnahum yunfiqun. Je, katika kweli alichonipa Mwenyezi Mungu natoa? Ndio matendo. Hiyo ndio kategoria ya tatu, uifanye kwamba iko hivyo, kwamba nafanyia kazi. Sasa unajiwekea ratiba yako kwamba kusoma kwa thawabu kupo, kusoma kwa kufahamu kupo ratiba yake, kusoma sasa kwa kufanyia kazi ile Qur'ani kupo ratiba yake. Kila siku na leo peji moja katika matendo yaliyotajwa, mimi nimefanyia kazi labda mawili au moja, ngoja nijibidishe nianze kufanya na mengine. Hii ni usomaji wa Qur'an. Lakini tulikuwa tumebaki katika hali moja ya thawabu, ya thawabu, ya thawabu, ya thawabu, ndio utakuta matokeo yake tunafanya hakuna changes yoyote. Kwa sababu zile thawabu wapata wewe sio kwamba zitakufanya kwamba ulete mabadiliko, ulete nini. Unapata wewe thawabu kusoma Qur'ani, lakini Qur'ani itakuwa uifahamu.
Na ndio maana baadhi ya mama wakasema kwamba tutafika sehemu yake ya Qur'ani, lakini ashe'u bishay'i yudhkar, imeingia sehemu wao tumeitaja Qur'an, lakini tutafika sehemu tutaielezea katika mwezi wetu wa Ramadhani ni kusoma Qur'an, tuisome vipi. Utaona kwamba katika ile kusoma Qur'an maulama wamesema man qara qalilan ma tafahumi wa tadabbur afdal man qaraa kathiran biduni tafahum wala tadabbur. Yani mtu aliyosoma kidogo ile Qur'ani lakini akazingatia yale yaliyokuwa akayafahamu yalikuwa ndani ya Qur'ani, huyu ndio bora kwa makusudio na mafundisho nani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ndio bora kuliko anasoma nyingi, khitma ya kwanza, khitma ya pili, alafu hakuna tadabbur. Maana unapozingatia ile Qur'an utaifahamu, utaifahamu ukafanyie kazi. Hata tunakwambia iqra wartaq inna darajataka inda akhir al-ayati taqra'uhu, sio mujarrad qiraa faqat, la, sio mujarrad qiraa. Kama ni qiraa basi wote sisi tungeingia peponi kwa sababu tunasoma Qur'ani. Makusudio al-amalu bih, kwamba kadri ulivyotendea matendo yako kazi, na hiyo ndio tafsiri ya salafu salih, kadri ulivyotendea kazi ile Qur'ani ndio utaambiwa iqra wartaq. Kwa hiyo tunatakiwa tuweke malengo. Kwa kila ibada tuweke sisi, kutoa zaka, kusoma Qur'ani, kutoa sadaka, kuswali, kufunga, kwenda hija, yani yote yale yana malengo yake. Kwa hiyo sasa kama hatuangalii na kuyachunguza malengo, ndo hali zetu zinarudi nyuma siku hadi siku, hakutokei. Kwa hiyo na hii somo ambayo tunaielezea, Mwenyezi Mungu ameiwekea malengo, kama shekhe anavyotueleza kwamba ibada zote Mwenyezi Mungu alizosharisha zimewekewa nini? Hikma alia. Tena hikma ilikuwa ya hali ya juu ili wabadilishe watu. Ile hikma sasa yaudu naf'uha lil'abidi fi ajili amrihi au wa ajilihi, kwamba inarudi ile manfaa ya lile tendo alilofanya, lengo lake katika huyu mja anaofanya ibada litarudi wapi? Fi ajili amrihi, katika jambo lake la hapa baadaye, au ajili, au katika jambo lake la hapa duniani. Ajili maana jambo la muda ambao ni akhira, ajili ni jambo la hapa ambao ni wapi? Ni hapa duniani. Kwa hiyo inatakiwa lazima Waislamu tubadilike, twende kwenye malengo, tusio kwenye matendo. Maana tumegeuza vile vitendo ndio malengo. Utakuta mtu ameng'ang'ana, alhamdulillah, anaswali kila leo, lakini there's no any changes. Anasoma Qur'an, lakini hakuna mabadiliko. Utaona vile vile tabia anayoifanya ndio ile ile kila siku. Kwa huu sio kusudio ambayo anatakiwa muumini aishi. Muumini aishi ndani ya yale malengo. Unatakiwa uwe visionary persons, kwamba unaweka malengo yako kwa kila kineo, na hiyo ndio imani. Sio ufanye tu almuradi, la basi. Kwa mfano mimi nanyamaza kimya, lengo la kunyamaza kimya ni nini? Ni kwamba huwa nionekane mimi mtulivu, huwa nionekane kadha. La, lengo la kunyamaza kimya kwamba nisiwe msemaji sana, kwa sababu ulimi unapelekea kuingiza mtu motoni kwa haraka. Kwa hiyo mimi nanyamaza ili nisije nikasema baadhi ya maneno yatanifanya nijutie au niingie katika moto. Ukiwa unafanya namna hiyo, utakuwa umefanya kwa njia ya lengo, sio mjadala wa kunyamaza bwana, ndio sijui kama kunyamaza kuongea ni fedha, kunyamaza ni dhahabu, basi imeishia hapo. La, kuna lengo, makusudio yaliyowekwa katika ibada zetu, tuyaangalie hayo. Ukiangalia kufeli kwetu kote leo, kutofanikiwa kote leo, watu hawako katika yale malengo. Mara nyingine astaghfirullah, ndio unakuta hata watu wa dini wenyewe, mashehe na maustadhi na wengineo, ndio wenye matatizo, kwa sababu hawafanyi yale mambo kwa malengo. Kama ukifanya kwa malengo, kwa sababu lengo lazima ulifikie, lile lengo lazima ulifikie. Kuna usemi wa watu ambao ilmu nafsi kwamba anza mwisho akilini. Anza mwisho akilini. Unajua anza mwisho akilini? Maana kwamba kuna lengo katika jambo unalofanya liko akilini kwako. Kwa hiyo uanze mwisho ni vipi? Maana yake unafikiria lengo langu, kila mara unafikiria lengo, unapofanya nafikiria lengo mpaka unalifikia ile lengo, ndio makusudio yametimia. Kama hujalifikia lengo, Wewe unaswali, dhulma wewe, uongo wewe, kudanganya wewe, mishemishe ni nini wewe, na huku unaswali, lengo bado halijafikiwa la swala. Sasa somo pia nayo ina lengo lake kama tutakuwa tumejieleza hapa. Na kufanya ibada kwa malengo kama alivyoweka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusama inda ulama, kinaitwa kitu hichi kwa wanachuoni ibadatu maqulatul maana, ibada ambayo inanasibiana na akili. Maqulatul maana, ibada ambayo inanasibiana nini? Na akili, ambayo sio ibada tu ghairu mahdha, sio ibada mujarrad kata bas, la, ile ibada yote ambayo Mwenyezi Mungu anatuwekea hikma. Kuna wakati kuna ibada tunajua hikma zake, kuna wakati ibada hatujui hikma zake. Kwa hiyo kule kujua ibada ambayo hikma fulani ndio inaitwa ibada tu maqulatul maana. Kwa mfano swala, zaka, hizo zote zinaitwa nini? Ibada tu maqulatul maana, kwamba unapofanya kuna kitu kinatoka kitokee. Sasa kama akitokee hicho kitu, lazima tujirekebishe. Wa minha, Sheikh anabainishia, wa minha, na katika ibada nyinginezo alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma lam yubayyinuha, hakuzibainisha. Sasa liyamtahina al-abda, ili ampe mtihani mja, bilimtithali, kwa kufuata tu, hajui makusudio ile ibada wala hajui, yani anaambiwa tu kwamba hiyo usifanye, na kama ameambiwa asifanye ndio abidi asifanye, sio lazima atafute sasa hapa lojiki yake ni nini, kwa nini tumeambiwa nisifanye, mbona imekuwa kadha wa kadha. Hiyo ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya ibada amezitaka na tuzifanye, hatujui hekima yake nini, itabidi tufuate, kwa sababu nini? Hizi zinaitwa ibada al-mahdha, yani ibada tu, mujarrad wa ibada. Tumejua hekima, hatujui, hizo ni ibada. Kwa mfano kama ninavyotoa mfano, mwanamke ambaye aliolewa leo, mumewe jioni amefariki, huyu hajaingiliwa wala hajakutana na mumewe akafariki, tutamwambia eda usikae, eda atakaa. Bwana, eda makusudi yake jamani, siku ni nini? Ni baraat rahimi. Ndio maulama wakapiga piga cross kidogo kuleta wala kutengeneza mazingira litafajui, litafajui an zawjiha. Haya, tafajui hiyo iko wapi? Ataja kaa naye, hataja nini, umeoana. Na tukizungumza hizi ndoa ni zile ndoa ambazo za kisheria ya Kiislamu, sio ndoa za sasa hivi watu washaelewana washakaa kweli kweli, ambao ni haramu, yani watu miaka 5 wanaishi kisha wanaja kuoana, walioudhu billahi min dhalik. Ndoa zinazozungumziwa hapo kwamba watu hawajakaa hawajuani, ni zile ndoa za Kiislamu. Binti anaenda kuonwa nyumbani, amependa, wazazi wameona, wanaleta posa, inasubiriwa siku wanaoana, hawa wanakwenda kuzoeana huko nyumbani, na zilikuwa na baraka na za kudumu kuliko za sasa hivi. Sasa hivi ndio tunazungumza, huyo litafajua amsikitikie mumewe, amsikitikie vipi? Hamjui wala hajakaa naye. Kwa hiyo hapo tunasema nini? Hapo tunasema ni ibada mahdha, ni au ibada ghairu maqula maana, ibada ambayo haina hikma yake wala hakuna kuijua kiakili, tunafanya kama ilivyo. Kwa hiyo na somo nayo ni sehemu ya ibada maqulatul maana ambazo zenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia katika Qur'an. Makusudio ya kwanza kabisa ni taqwallah, kwamba nini saum annahu yajlibu taqwa, inavuta taqwa. Kwa hiyo inabidi mtu uwe na fikra, uwe na akili kwamba saumu ni kitu kinamfanya mtu awe na takwa, si mjarada unafunga tu kila leo, funga Jumamosi, Jumatatu, Alhamisi, ayami bidh, ayami sud, si munasabati zile nisu Shabani, Rajabu, huku ikaja mpaka na Ramadhani yenyewe inafunga, wewe hupo upo tu, haufungi kwa malengo, itakuwa hujafikia makusudio yaliyoweka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hautopata ile jazaa iliyokusudiwa ipatikane. Na hivi katika matendo yetu mengi hata ya kidunia tunavyotenda, kama hujaweka ile lengo hutofikia makusudio mazuri na utakuwa unapata hasara. Tunaharibikiwa kila leo. Malezi leo ya watoto tunahangaika, kila mmoja anapata tabu namna gani ya kulea, kwa sababu hatujajua hata malengo ya kuwa na yule mtoto. Mjaradi tunaambiwa kama kuna usemi umeenea kwa dada zetu na mama zetu, anakuambia ndoa ni sheria, Kuzaa ni majaliwa, yani ndoa ni sheria imewekwa, ni kuzaa ni majaliwa, kwamba unaweza ukazaa au usizae. Sasa maana yake hata yule mtoto wenyewe akimzaa hajamwekea lengo kwamba huyu mtoto namzaa lengo gani? Ukimwekea mtoto lengo mkubali, utakuwa hivi saa zote anapokwenda naye upo, kwa sababu kuna lengo umemwekea, unataka ulione lengo limetokea. Wale malezi yanakuwa tabu sana, sababu hatuna lengo. Ah, Mwenyezi Mungu kaniruzuku. Ndio maana watu hawana hofu, anaweza akazaa tu, hakuna utaratibu, hata utaratibu yuko na Uislamu hana habari nao, kwa sababu hana lengo na yule mtoto, mjaradi tu kwamba yeye kajua kwamba watu wanataka wazaane. Ndio maana kwamba hata mambo yetu ya kidunia tukiyafanya bila lengo hakuna kinachotokea. Kwa hiyo saumu lengo kubwa sana, yajlibu at-taqwa. Saumu inaleta taqwa. Kwa kauli yake Mwenyezi Mungu alituambia kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao mlioamini, imefaradhishwa kwa nyinyi funga kama ilivyofaradhishwa juu ya kama wale wenzenu waliotangulia. Tumebainisha huko nyuma makusudio, lengo nini? La'allakum tattaqun, ili mpate. Na laalla tunajua katika lugha ni herufi za taraji, kina laalla, kina asa, hala hizo lakini katika Qur'ani Mwenyezi Mungu hana kitu kubahatisha. Illa yake ni kwamba liyahsula taqwa, ili mtu apate takwa, au litahsulu attaqwa. Nyinyi ambao mfunge, laalakum tattaqun, yani litahsulu attaqwa, ili mpate nini? Ucha Mungu. Laalakum, ili mpate nini? Ucha Mungu. Sasa tunaona kwamba saum ni wasila, ni njia ilikitisabu malakati taqwa, ya kuchuma ile ucha Mungu. Sasa mtu atatokea kweli akuzuia kufunga, akwambia bwana, hiyo haipo, usifunge au usifunge kadha kadha. Kwa sababu nini? Kwa sababu kutokana na riwaya zinapokewa hii kwa hivi kadha kadha. Ushaambia wasila, njia ya kupata ucha Mungu ni nini? Siyam. Tumeambiwa tu usifunge daima tu kwa sababu utadhoofika, lakini chagua kama somo ya Nabii Daud, kana yasumu yauman wa yaftiru yauman, alikuwa anafunga siku moja na anafungua siku moja. Wewe ukiweza kuishi hivi milele, alhamdulillah. Kwa sababu nini? Njia ya kuchuma ucha Mungu. Sasa ucha Mungu ni nini, ili tuweze kuelewa, inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikia darasa la kesho, kwa sababu kuna pointi zisizopungua 5 kuelezea ucha Mungu. Kwa hiyo tukianza sasa hivi tutakuwa tuko nusu nusu. Yaani wewe ucha Mungu ni kitu gani na unakuwaje mpaka kwamba Mwenyezi Mungu auwekee kitengo maalum, Mwenyezi Mungu auwekee eneo maalum muuchuma ucha Mungu. Ni kitu gani hicho ucha Mungu? Tukieleza kwa kukumbushana itaweza kutusaidia tujue ucha Mungu, picha yake ni hii, sababu yake ni hii, inavyotakiwa hivi. Kwa sababu ucha Mungu tafsiri yetu sisi mara nyingi haitusaidia Kiswahili kumwogopa Mwenyezi Mungu. Unajua mtu kumwogopa mara nyingi una maeneo maalum. Kumwogopa Mwenyezi Mungu, yani kwa Kiswahili chetu ile takwa iliyokusudiwa ni maana kubwa, lakini si kumwogopa Mwenyezi Mungu tunaposema kwamba kwa mtu kuhofia, kwa hiyo utakuwa na maeneo maalum na hofia. Kwa mfano nikitoka nje hapo comfortable, nikiingia msikitini ndo na hofu. Nikija maeneo mfano nimepunguzwa mawaidha kama hivi na hofu, nikiwa peke yangu sina hofu, kwa sababu ile maana tuliokaririwa kwamba kumwogopa Mwenyezi Mungu, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Lakini takwa ina maana raki sana, ina maana kubwa sana, kwamba unatakiwa saa zote wewe uwe katika hali ya takwa. Ni kivipi? Mwenyezi Mungu akituwafikia inshallah tutaeleza siku yetu ya kesho nini takwa, kwa maana tumeambiwa wasila wa kuipata takwa saumu. Sasa kitu gani takwa hicho mpaka Mwenyezi Mungu akaweka eneo maalum tulitafute tuichume hiyo takwa kupitia eneo kama hilo. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah tuwe miongoni mwa ambao yastanuna alqawla fayatabuna ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin wa ya arhamar rahimin.
Wa ya salam sallim muslimin. Allahumma barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadan wa inna fihi wa wafiqna lis-siyam wa inna fihi bil qiyam birahmatika ya aziz ya han ya mannan. Allahumma yassir umurana ma rahat qulubina wal afiya was salama fi dina dunyana birahmatika ya aziz ya muqtadana. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.